Toka likizoni nikapata kiwango kikubwa cha dawa ambayo iliweza kufika hapa mbele mvua zianze kunyesha, na kwa leo ninawahakikishia kwamba tuna dawa ambazo inaweza kutuwezesha kutumika nayo muda wa miaka 2 na zaidi, ingalau barabara inavurugana. Maji safi mtaendelea kuipata yenye kuwa na dawa safi.
Ujambo mpendwa mtazamaji wa Elila TV, karibu sana kwenye kipindi chako, na leo tunaamua tena vema tutembelee shirika usikao na ugawanyaji wa maji hapa mjini Kamituga ambao ni REGIDESO, na leo tunakuja, unakuwa mpendwa mtazamaji ambao unakuwa unafuatilia video zetu nyingi na utakuwa tena unafahamu mengi kuhusiana leo hii ni kisha kutoka likizo ya kiongozi wa REGIDESO hapa mjini Kamituga, na ambao tutakuwa tunamtembelea kwa muda kama na huu hapa ofisini kwake ambayo inapatikana hapa mjini Kamituga eneo za Kansis. Basi karibu sana kwenye video hii, utakuwa unafahamu mengi kuhusiana siku ya leo. Naitwa Esther Shibabu, basi karibu sana. Ndio tuko tena leo Mbiro ya REGIDESO, tunaona mkubwa wa jambo.
Jambo sana.
Tajifahamisha tena, inakuwa siku nyingi kabisa.
Hiyo ni siku nyingi sana. Mimi ni David Mupenda, kiongozi wa Centre ya REGIDESO hapa mjini Kamituga.
Ndio, ulikuwa ukienda likizo na umerudia, haijafanya miezi 3 sasa, sijue hali inaendelea namna gani?
Ndio tulikutana na matatizo kidogo wakati tuliporudi, lakini matatizo hiyo inabakia ya kutatanisha sababu hali ya usalama haiko nzuri. Alafu hiyo inasababisha wateja wetu wengi, wamoja walibakia Bukavu walishindwa kurudia, wengine ambao walikuwa wanafanya biashara kidogo kidogo hapa mjini nao vile vile wanakabiliana na matatizo ya biashara.
Ndio.
Sasa jinsi ya kutulipa mai inakuwa matatizo, na sisi hatutaachilia, tutafunga mikono, tunajitahidi ili tuendelee kupana maji safi. Unajua, wakati tulipotoka likizoni nilifanya mbinu yote kusudi watu wasikose dawa ya kutia ndani ya maji, na dawa zile zinakuwa na gharama nyingi.
Ndio.
Unajua sisi wakati tunatafuta zile dawa, ni dawa ambazo zinatoka mbali, zinatoka sehemu za Uchina, alafu kwa kuzifikisha hapa sio mzaa, hapana.
Ndio.
Ndio maana sisi nilijitahidi wakati tulitoka likizoni nikapata kiwango kikubwa cha dawa ambayo iliweza kufika hapa mbele mvua zianze kunyesha, na kwa leo ninawahakikishia kwamba tuna dawa ambazo inaweza kutuwezesha kutumika nayo muda wa miaka 2 na zaidi, ingalau barabara inavurugana. Maji safi mtaendelea kuipata yenye kuwa na dawa safi.
Ndio.
Lakini sasa watu ndio wanafanya mioyo yao kuwa migumu, na hiyo inatutia na sia na matatizo. Kulipa meme mshahara ya wafanyakazi inakuwa ngumu sana.
Ndio. Tukupongeze kwa ile. Na kabla hujaenda likizoni kulikuwa na tatizo kubwa eneo ya Kitemba na ukosefu mkubwa wa maji. Sijui hadi sasa mjafikiria kuhusiana na tatizo ambayo ilikuwa kukosekana kwa maji eneo ya Kitemba na kata zimoja.
Hiyo kata kwanza, mimi nitaanza na zile kata kama vile Mero, Kliniki na sehemu moja ya Kitemba ya Kimbangu.
Ndio.
Nyinyi mko waandishi habari, mnajua ya kwamba wakati nilipofika hapa tulifanya mazungumzo ya kutosha na nyinyi, lakini wakati nguvu za umeme ziliweza kuharibika, tunakuwa na vyombo ambavyo vinahitaji umeme.
Ndio.
Sasa transformer ambayo inakuwa na uwezo wa kutupatia nguvu za umeme kwa kiwango kikubwa, yani 380 volt, wakati hiyo umeme haifikie ile kiwango, zile transformer zinabakia zinanyamaza.
Ndio.
Ndio maana kupana maji Mero kwa leo ni ndoto, kupana maji Kimbangu ni ndoto, kupana maji kwa mlima wa Kantunga ni ndoto kwa leo. Lakini kama wenzetu wa Kreseko wakitengeneza mitambo yao, nafikiri ya kwamba pompe tunazokuwa nazo pale zitakuwa na uwezo wa kupandisha maji na watu wa ile makata wataendelea kupata maji safi.
Ndio.
Lakini watu wa Kitemba, hiyo ilinibidi wiki iliyopita nifanye kabisa recherche approfondie, na wakati nilifanya ile recherche approfondie Nilienda kukuta ya kwamba mitambo ambao walitiaka pale zamani ndio wanaita collier, ilikuwa inasindikizwa na ingine chombo moja ambayo tunaita kude. Hayo inakuwa na sura ya goti. Hiyo ndio kulikuwa kipande moja cha plastiki, na kipande ile ya plastiki ilijiingiza kwenye mrija na kwenda kufunga jicho ambayo inatusaidia kupitisha maji yenye inapaswa kufika hadi kule kudepoto. Na wakati tu tuliondoa ile kipande ya plastiki, na kipande ya plastiki yenyewe nafikiri ya kwamba itabidi watu waione. Kipande ya plastiki yenyewe ni hii.
Ndio.
Hii ndio tulikuta ndani ya mrija, na hii ilienda kufunga tundu ile ambayo inapitishaka maji ya kuwagawanyia watu katika eneo yote ya Kitemba. Na wakati tu tuliondoa, maji ilibubujika popote pale. Alafu mambo kama na hii inatupatia sisi furaha, sababu wakati kila mtu kwenye robine yake anaanza kupata maji safi, inatupatia she honor, inatupatia uzito. Lakini sasa matatizo tunayo, wale watu sasa ambao walikuwa wanalalamikia maji, si wanayo, watulipe sasa.
Ndio.
Wasingoje tuanze kukamata ndembo ili waanze kutupatia makuta. Wasingoje tuanze enda tunasema tunaanza kata maji ili tupate pesa. Nao wakuwe na zamiri kama vile watu, ingalao matatizo ambayo tunakuwa nayo usalama mdogo. Lakini kwa leo hatutasema kama Kamituga kuna usalama mdogo. Tuko katika heka heka, hatujue tuko wapi. Tuko Mkongo ndio, lakini Kongo ya aina gani? Hiyo ndio tuko mwayo. Na hiyo ninaomba kwa nyinyi watangazaji, nyinyi wapasha habari, mtusaidie kuwahimiza wateja wa REGIDESO, wakaaji wa mji wa Kamituga. So unajua kama haiko kila mtu ndio mteja wetu, lakini watu wote wanakunywa maji ya shirika ya REGIDESO. Wajitahidi wao wanatoa mchango yao ili wafike hapa watulipe ile kidogo kidogo, itusaidie kulipa wafanyakazi na kukabiliana na matatizo zingine ambazo zinapitika hapa. Mrija ukatika, sijue kitu gani kule kumlima kwenye mto, mvua inaweza nyesha ileta uchafu, inabidi nikamate watu ambao watenda safisha. Hiyo yote ina necessite pesa. Sasa wakati hatutakuwa na pesa, hata niwe na nia nzuri, hata niwe na akili kushinda kompyuta, na mimi pia nitashindwa wakati sitakuwa na pesa.
Ndio, kunaonekana kazi mnafanya hii masiku kazi kwa kasi. Sijui wakati ulikuwa likizoni ulipata wafadhili ambao wanapelekea kwa sasa waanze fanya kazi kwa haraka sana hivi?
Katika nchi wao uko na ngoa wafadhili, wafadhili utaotoa wapi? Mfadhili wa kwanza ni mteja wako. Mfadhili wa pili ni akili ninayo hapa. Yaani natumikisha akili zangu, tekniki zangu na jinsi ya kuishi na watu, ndio pesa kidogo ambazo tunaendelea kupata. Ukitafuta mfadhili hautamuona. Yaani leo hii kule Kitemba, mimi nakuruhusia na ninasema peupe kwenye mitambo, tembea popote pale Kitemba, tembea popote tangu depoto hadi pale kwa hiyo boma ya Kabumbu, uliza kila mtu namna gani maji ya REGIDESO inatembea kule, watakwambia maji iko kule kama wali. Yaani maji inakuwa nyingi kushinda watu. Unanielewa?
Ndio.
Hiyo mimi nakwambia. Na ukikuta kinyume ya ile, mimi nina sheta hapa $50 nitakupatia. Wakikwambia tofauti ya hii, mimi natetea hapa mbele ya mitambo yako.
Ndio, ikiwa basi hakuna la ziada, ujumbe gani utakuwa unaachia raia wote hasa wanaokutazama sasa hivi?
Ujumbe wa maana ni kusema ya kwamba watu watusaidie. Watu watusaidie. Mimi nilifanya tangazo yangu moja hapa mwishowe. Nilisema ya kwamba kutokulipa maji hapa mjini Kamituga inatokana na roho ngufu na roho mbaya wateja wetu. Sababu mtu fulani atakataa hata kulipa maji. Wakati anakataa hata kulipa maji, unaenda ukuta iko mtu wa business, na zile business ambazo anazifanya ni business ambazo zinampatia pesa.
Ndio.
Sasa wakati yeye hapendi kutupatia zile pesa, anazibania maji, anapenda pesa, anapenda. Sasa anapenda sisi tutumike namna gani? Ndio maana mimi nilipana mezali nikasema ya kwamba wanasikiliaka huruma mwanamke mwenye alifisha bwana, hapana yule ambaye alikataa wa kwake. Unaona? Hiyo ni kusema nini? Kuna mtu ambaye anaweza kuwa na kazi zake iko anaziendesha sijui kwenye milima, lakini hayafanyikiwa. Ule tunamfananisha na bibi ambaye amefisha bwana. Lakini ule ambaye anapenda sikilio huruma lakini alikatala wake, ndio kusema nini? Ana namna, ana uwezo, lakini ana nia mbaya, ana roho mbaya.
Nikibeba zile franga pale, fulani atanunua shati nzuri. Nikibeba pale, utaona huyu nani shefu wao ataanza kuvimbisha tumbo pale. Anafikiri ya kwamba zile pesa nazileta hapa ni mtumbo yangu ndio zinaendaka. Zinasaidia ndio raia ya mji wa Kamituga. Ndio pale tunatoa mwito kwa raia wote watusaidie moja kwa moja, watulipe deni zao ya mpya na zile deni za zamani. Kwanza inaweza kuwa furaha kwangu na kwao kuona ya kwamba kabla ya hali hii ya usalama mdogo kujitokeza katika jiji hii, nilikutaniwa na stoki kubwa ya dawa, sababu haturuhusiwe kupana maji isiyokuwa na dawa ndani. Unaelewa?
Ndiyo.
Alafu mimi dawa zile tunazo hapa, stoki kubwa ambayo inaweza kutufikisha mpaka miaka 2 na zaidi. Na hiyo yote nini? Ni mafikiri ambayo nilichukua na kuona mbele, sababu katika Kifaransa nyinyi ambao mliamkiaga pale Tangira wanawaambia gérer c'est prévoir. Wakati unafanya uongozi uanze kuwa unaangalia kesho kunaweza kuwa nini, saa baada ya hii saa zingine kunaweza kuwa nini, mwaka kesho kunaweza kuwa nini, si ndio ma prevision. Alafu ile yote mimi ninaitia kwenye mstari kabisa. Ndio maana unaona watu wa Kamituga wanaendelea kupata maji safi. Na kama wewe unaona kama maji hii haistahili, utaniambia, sababu nyinyi ndio watangazaji na nyinyi ndio mainspector wa kweli. Sisi tunaweza kutapa biashara yetu, lakini kama nyinyi mainspector ambao mnakuwa kwenye makata mbalimbali, ambao nyinyi mnakuwa mitahani na nyinyi ndio mnatumia maji ile, nyinyi ndio mnaweza kutuambia hapo umekosoa, hapa umelanda, hapo umesema uongo. Lakini nakuhakikishia kwamba maji ambayo inanyoka mjini Kamituga ni maji safi inayofaa na inastahili kulipwa. Sasa kama haitalipwa, hakika ninakulapia na mimi nitaanza kukamata tu ndembo, sababu yule anilipe ninaikata bila huruma yoyote ile.
Shukrani sana, umefaidia mengi kutoka kwa kiongozi wa shirika REGIDESO hapa mjini Kamituga. Umeona leo tulikuwa ofisini mwake kuja kuzungumzia naye, kisha kutoka likizo ya mwaka 2024 amesharudi na kazi ameendesha kwa kasi, kwani kwa sasa tumeanza kuona maji mnamo kata zile zimoja zimoja ambazo zilikuwa na upungufu ya maji. Umeona mnamo kata ya Kitemba kwa sasa mna maji mzuri, na umehakikisha mwenyewe kupitia kinywa cha kiongozi wa shirika hii ya ugawanyaji maji hapa mjini Kamituga. Sina la ziada, vile vile maswali yako na ikiwa support yako inaweza kuwa vizuri kwa kiongozi wa REGIDESO, vile vile kunako channel yako. Naitwa Esther Shibabu, tukutane kwa video zingine. Bye bye.